Kwa majina naitwa Caritas Mbota, ni afisa muuguzi hospitali ya Kivulini Maternity Africa iliyoko Arusha. Leo tutaenda kujifunza vyakula gani ambavyo mama mjamzito anatakiwa ale, na vyakula hivi viko katika makundi. Kundi la kwanza la vyakula hivi ni kundi la protini au tuite utomwili. Kundi hili ni nyama ambayo inapatikana labda na wanyama, maharagwe au jamii ya mikunde. Hii yote ni kundi la protini. Na kundi lingine la pili ni kundi la wanga. Wanga tunapata kwenye mahindi, mihogo. Kwenye hivyo vitu unapata wanga na vitu vingine. Kwa hiyo kwenye makundi hayo mama anapata virutubisho katika mwili wake. Tuna kundi lingine ambalo ni kundi la vitamins. Vitamins tunapata kwenye matunda na tuna aina nyingi tu za matunda. Tuna machungwa, tuna mapapai, tuna maembe. Kwa hiyo makundi hayo yote ni makundi katika makundi hayo tunayoorodhesha. Tuna mboga mboga. Mama mjamzito anatakiwa apate mboga mboga. Mboga hizi ambazo mama mjamzito anatakiwa ale zinatakiwa zipikwe pia kwa usahihi. Ukijani ule wa mboga usitoke. Unapopika mboga hakikisha mboga yako hii inakidhi ile afya ya mlaji au virutubisho vile bado viko ndani yake. Maana yake nini? Usikatekate mboga ukaosha baada ya kukata. Osha kwanza mboga zako vizuri, ukatekate, upike, ukijani wa mboga usitoke. Na sukari, chumvi, mafuta, hivi vitu tunatakiwa tutumie kwa kiwango kidogo sana.